Bila shaka ni ndoto ya FaizaAlly kumiliki gari zuri la thamani kwa sababu ya hiki ambacho amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza ameposti hii video ambayo unaiona hapo, inaonyesha gari aina ya BMW na ni mpya kabisa kwenye makasha yake, inafunguliwa hapo kama unavyoona. Alafu kwenye caption akaandika asante baby kwa zawadi, akaweka alama ya kushukuru, Mungu mwema, alhamdulillah. Alafu akatagi Faiza Business Connection, akamaliza na kusema nimewaza tu kwa mfano ndio napewa, alafu akacheka. Kwa hiyo ni wazi kabisa Faiza anatamani siku moja pengine apewe zawadi ya gari hii BMW yenye upya kabisa, 0 kilomita, na kama unavyoona hapo inafunguliwa, haijatumika popote pale. Kwa hiyo unaona kabisa anatamani pengine bebi wake angempatia zawadi kama hiyo. Unavyoona ni gari fulani ambalo kiukweli gharama yake si ya kitoto, lazima ujipange. Lakini pia tunaelewa Faiza jinsi ambavyo anapambana kutafuta pesa huku na kule na biashara zake. Kwa hiyo bila shaka wanasema kwenye malengo, kwenye nia pana njia. Inawezekana siku moja si tu ya kupewa zawadi, bali akatumia fedha yake mwenyewe akanunua gari ambayo pengine anaitamani. Nimeona mastaa kibao wamekuja hapa kucomment kwa hiki ambacho Faiza amekiposti. Nimeona comment ya Aunty Ezekiel, ambacho amekifanya Auntie ni kwamba amecheka tu, alafu akamwambia unajua acha upuuzi. Lakini pia nimeona comment ya Wolper, amekuja tu na kumwambia jamani, alafu akaweka emoji ya kulia akamwambia utapata tu, tena sio kwa kupewa mwaya, kwa juhudi zako unapambana sana, kwa nini Mungu asikuone? Pokea kwa jina la Yesu baby. Alafu kaweka kama kialama cha kushukuru. Lakini pia nimeona comment ya Rose Ndauka, amekuja tu hapa amecheka. Nimeona comment ya Shamsa Ford, lakini vile vile amemwambia chizi wewe, alafu akacheka. Umeona Mmoja ameandika jamani, wanaotoaga hizi huwa inabidi uwafanyaje? Unaona, kwa hiyo wengi wamekuja hapa wakimwambia usijali utapata. Huyu wengine wamekuwa na wanacheka tu na vitu kama hivyo. Huyu amesema hivi, kwa nini unatuvuruga? Alafu akacheka. Kwa hiyo kwa hiki ambacho Faiza amekiposti ni wazi kabisa ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kumiliki magari ya kifahari, magari mazuri. Na nimependa dua ya Wolper, amwambia ipo siku na wewe utapata ya kwako, kwa sababu unapambana, unatafuta pesa yako mwenyewe, hautapewa bali utaingia mwenyewe showroom kuchukua gari mpya ambayo pengine umeitafuta kwa fedha yako mwenyewe. Fedha wanasema ama beregwa, au sio? Kwa hiki ambacho amekiposti FaizaAlly, una mtazamo gani? Achia maoni yako tuweze kuona unazungumziaje. Lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.